Naam, karibu tena mtazamaji. Ukanda wa Afrika Mashariki umetunukiwa fursa ya kuandaa dimba kubwa la soka barani Africa.
Kenya, Uganda na Tanzania zinajiandaa kuwa wenyeji wa pamoja wa kipute cha CHAN mwezi Februari mwaka 2025 na AFCON mwaka 2027.
Na licha ya Rais wa CAF Patrice Motsepe kutoa hakikisho kwamba mchuano wa CHAN utafanyika kama ilivyoratibiwa, Kenya iko chini ya shinikizo la kuboresha viwanja vyake vya Nyayo na Kasarani kabla ya maandalizi ya upande mwingine. Tanzania imefikia vigezo vya CAF huku nyanja za Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam na Amaan mjini Zanzibar vikiwa tayari kwa ngarambe hiyo.
Na Uganda pia ikijizatiti kwa kuandaa uwanja wa kimataifa wa Mandela Namboole.
Na Steve Shetera anatathmini jinsi mataifa jirani yalivyopandisha hadhi kuelekea CHAN mwaka 2025 na AFCON mwaka 2027.
Maandalizi ya miundombinu yamenoga, ukanda wa Afrika Mashariki ukikaza kamba kuandaa kwa pamoja kipute cha CHAN mwaka 2025 na AFCON mwaka 2027.
This is Tanzania. This is Africa.
Tanzania inaonekana kuwa kidedea kati ya wenyeji watatu, Kenya, Uganda na Tanzania. Tanzania tayari imekidhi mahitaji ya CAF. Uga wa Benjamin Mkapa wenye uwezo wa kuchukua mashabiki 60,000 jijini Dar es Salaam upo tayari, pamoja na uwanja wa Amaan Stadium ulio na uwezo wa kustiri mashabiki 15,000 mjini Zanzibar, huku ujenzi wa uwanja mpya ukiendelea mjini Arusha. Waziri wa michezo wa Tanzania Profesa Palamagamba John Mwaluko ana imani kwamba taifa la Tanzania litakuwa tayari kwa CHAN.
Yale vigezo na masharti yanayotakiwa na kanuni za nchi kuwa mwenyeji au kuwa mwenyeji wa CHAN yamekamilika. Imebaki sasa kufunga umeme. Taa zote hizi za uwanja ziko 352. Sasa wanataka wafunge umeme ili tuweze kuwasha.
Na kwa Tanzania sisi tutaongoza, yani kuliko hata hizi nchi zingine Kenya na Uganda, sisi ni first. Ya bana, sisi tuko namba moja.
Tanzania imejipanga kimkakati katika ujenzi wa miundombinu ya michezo katika miji muhimu ikiwemo miji ya pwani ya Zanzibar na Dar es Salaam pamoja na Arusha inayotambulika kwa vivutio vyake vya utalii. Mkakati huu unalenga kuongeza idadi ya watalii nchini humo, ikilenga dimba la CHAN na AFCON kuvutia wageni. Wakati huo huo, Uganda pia iko tayari na uwanja wa Nelson Mandela wenye uwezo wa kustahimili mashabiki 45,000 na uwanja wa Nakivubo wenye uwezo wa kumeza mashabiki 30,000. Vyote hivi vikipata idhini ya CAF kwa ajili ya CHAN mwaka 2025. Huku Tanzania na Uganda zikijitangaza kuwa tayari kwa michuano ya bara Afrika, Kenya imo mbioni kuhakikisha kwamba viwanja vya Nyayo na Kasarani viko tayari kwa michuano ya CHAN mwezi ujao. Rais wa CAF Patrice Motsepe ana matumaini kwamba Kenya itakamilisha kwa wakati unaofaa. Steve Shitera, mwanaspoti wa Citizen, Nairobi.